Karibu Tabora, karibu Toronto.
Ramadhani Kapela ni mstahiki meya manispaa ya Tabora akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani. Kwanza anaipongeza serikali kwa ongezeko la bajeti ya TARURA ambapo sasa tatizo la barabara za vumbi ndani ya manispaa anadai itakuwa historia.
Lakini hata hivyo nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuitoa bajeti ya TARURA kutoka bilioni 1.4 mpaka bilioni 3.5. Kwa hiyo baada ya mfumo wa serikali kufunguka, tunakwenda sasa kutengeneza barabara za mjini na vijijini zipitike kwa muda wote.
Kapela pia anawapongeza watendaji kwa kazi nzuri na kuwataka waache mazoea katika usimamizi wa miradi ya maendeleo na ukusanyaji wa mapato ili iwe zaidi ya mwaka uliopita.
Niwashukuru sana watendaji wetu wa kata kwa kazi nzuri wanazofanya. Shida watumishi wengi wakikaa eneo wanazoea na wenyewe wanakuwa wakazi. Tulibadilisha watendaji wa kata, baadaye tumebadilisha watendaji wa mitaa. Wewe umeajiriwa na serikali, hujaajiriwa ukae Sevia au Kiloleni. Mwaka ujao ambao ni mwaka huu sasa, kama manispaa tunataka tufike 100% na zaidi.
Mbunge wa Tabora mjini Emmanuel Mwakasaka naye anatoa rai kwa watendaji.
Mnafanya kazi nzuri, ongereni sana. Tabora sasa tunaanza kupata miradi mingi na shuka, ikiwemo hichi kituo kitakachokuwa kituo kikubwa cha reli hapa. Lakini mnafahamu kwa jinsi tulivyochakata kwa umoja wetu kuhakikisha tunapata bandari kavu hapa. Kwa hiyo ninawaombeni sana, tunapotekeleza majukumu haya msiyageuze. Sisi lazima tuseme.
Kesi Sharifu na Zinduna Kambangwa ni miongoni mwa madiwani manispaa ya Tabora, wanaeleza mitazamo yao katika miradi iliyopo na ijayo.
Sasa watu wakiweka mipango nini, watu wakianza kujenga katika mipangilio ya kuweka mji yani vizuri, mji wetu utapendeza, na zile sehemu ambazo sasa za kujenga nyumba nzuri ya kuweza kuweka na vitega uchumi, kwa maana milango ya biashara, mahoteli na nini, waweze kuainisha.
Kwanza mji utakuwa safi, kwa maana mji utapangika, watu wataishi kwa amani, kwa maana kama tulivyoainishwa na masuala ya postikodi na miji inatakiwa inyooke na barabara ziwe zinaonekana.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa malezi na elimu bora kwa mtoto wako, Greenland Pre and Primary School ndiyo mahali pake. Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea na kuwakuza kielimu na maadili kwa ngazi ya masomo ya awali na msingi. Shule ina walimu wazuri wenye weledi katika ufundishaji na malezi kwa watoto ndani na nje ya darasa. Tuna madarasa mazuri, magari ya usafiri pamoja na mabweni ya kisasa. Kitaaluma, shule yetu inajivunia ufaulu kimkoa kwa wanafunzi wa darasa la 4 na la 7 tangu kuanzishwa mwaka 2014. Mlete mwanao Greenland Pre and Primary School kwa matokeo bora ya kielimu. Tupo kata ya Mwinyi, manispaa ya Tabora. Wasiliana nasi kwa simu namba 0746 009007, 0620 367627 au 0629 939337. Barua pepe greenland@gmail.com. Greenland Pre and Primary School, Waitu University.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.